Nasikia Roho Mtakatifu akinizungumzia watumishi wote wa Mungu ambao wako katika nyumba hii sasa hivi wapande juu ya madhabahu na washike hii bendera. Hii bendera ndio inawakilisha East Africa. Washike, yani wote watumishi. Kama wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe uko katika huduma tano, panda hapa juu. Hata kama ulikuwa kule nyuma, njoo hapa, alafu tushike hii bendera, tutamke neno la kinabii ya kwamba East Africa imebarikiwa, East Africa imebarikiwa. Sikia nikwambie, East Africa ikipigwa na sisi tumepigwa. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, nataka tutangaze, na wale watumishi wanatuangalia kwa njia ya television, wale wanatuangalia wakiwa nyumbani, haya ni maombi ya kuomba kwa ajili ya East Africa. Nina mzigo wa kuombea East Africa kwa kuwa mimi ni mhubiri niliyotokea East Africa. Mimi ni mhubiri wa East Africa na I love East Africa, naipenda East Africa Community kwa sababu na mimi nimetokea East Africa Community. Nahitaji watu wa Marekani wajue kuna wahubiri wanatoka East Africa Community na tunaenda kutabiria East Africa Community. Nataka kila mtu ashike mahali fulani, alafu tuanze kuombea East Africa. Yamkini hujawahi enda hizi mataifa, lakini kushika hiyo bendera tayari mipaka ina hakikisha umeshika mahali fulani. Alafu sisi wote ambao tuko hapa tunyoshe mikono hapa, tunyoshe mikono kwa madhabahu. Kama wewe ni mtumishi umebaki, hakikisha umegusa East Africa. Tunaombea East Africa. Hii nimesikia Roho wa Bwana akiniambia kila mtu atoe neno la kinabii juu ya East Africa. Tunataka tufungue mipaka, tufungue mipaka ya East Africa, tufungue mipaka ya East Africa. Serikali hizi zinakubaliana ya kwamba haya mataifa yote itakuwa kitu kimoja, ya kwamba ukiwa na kitambulisho ya Kenya unaweza kwenda Tanzania, unaweza kwenda Rwanda. Maana yake ni mataifa inaingiliana kwa pamoja. Na sisi Bwana ametuinua kama wahubiri wa East Africa, tumekuja Nairobi kwa jina la Bwana. Hata kuomba, hata kuomba, hata kutoa maneno kwa jina la Bwana. Tumekuja kama wahubiri wa East Africa, tunashika na hii bendera ya East Africa, tunatoa neno la kinabii juu ya East Africa. Ewe East Africa, hautakuwa na umwagikaji wa damu. Ewe East Africa umebarikiwa. Likapakapashata oshakapakapapa. Kwa neno la kinabii tunatangaza umoja wa East Africa hautavunjika. Umoja wa East Africa hautavunjika. Hakutakuwepo na vita kwa taifa kwa taifa. Mipaka ya East Africa, mipaka ya Kenya, mipaka ya Burundi, mipaka ya Rwanda, mipaka ya Uganda, mipaka ya South Sudan, mipaka ya Kongo pia. Tunaidai Kongo kuingia East Africa Community kwa jina la Bwana majeshi, kwa neno la kinabii rabakapashakapa. Tuna declare the power of the blood of Jesus. East Africa for Jesus, East Africa for Jesus. Likapapapa litarabashaka roshakapapa lienderebakapapa roshakapapa. Ewe East Africa umebarikiwa, East Africa umebarikiwa, East Africa umebarikiwa, East Africa umebarikiwa. Orabashaka. Nasikia Bwana akiniambia tuchukue ile bendera ya Israeli alafu tuweke juu ya bendera ya East Africa, ya kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu wa East Africa. Mungu wa Israeli ni Mungu wa East Africa. Weka bendera ya Israeli juu ya bendera ya East Africa. Na Mungu wa Israeli ni Mungu wa East Africa. Nyosha mikono hapa, anza kuanza. Anza kuomba. Biblia inasema tukibariki Israeli mataifa yetu imebarikiwa. Tunabariki Israeli, tunatangaza Mungu, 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 the God of Israel is the God of East Africa. In the mighty name of the Lord. Mungu wa East Africa ni Mungu wa Israeli. Tunaunganisha bendera hizo zote kwa pamoja, kwa umoja. Tunatangaza rabakapo renda la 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 okapakapasatatu rekakakakakata itekapapapapa oshakapapapapa linderekakakatakata opapapapapa. Tunaunganisha mataifa haya, mataifa ya East Africa na taifa la Israeli. Tunalibariki, tunabariki Israeli. Ewe ni Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa baraka. Rapashakapo rapashatata likakapapa. Sisi tumekuja hapo usiku wa leo, tumekuja hapa usiku wa leo kama watumishi wa East Africa, tunatangaza matangazo ya kinabii Ya kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu wa East Africa, ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa Israeli, na Israeli vile ilivyobarikiwa, East Africa ikabarikiwe. Hizi nchi zikadumishe muungano wao, kutokee wafanyabiashara wa kutoka wanaingiliana kila mahali. Hizi nchi ziwe kama taifa moja, hizi nchi ziwe na nia moja, hizi nchi zikatamke matamko ya pamoja katika jina la Bwana. Zile nchi ambayo mipaka yao haijaruhusu bado, leo tunasimama 2020, tunafungua mipaka ya East Africa, tunafungua mipaka ya East Africa, tunafungua mipaka ya East Africa, ya kwamba Mkenya akiwa Tanzania, Mtanzania akiwa Kenya, ya kwamba sisi ni ndugu katika Bwana. Mnyarwanda akija Kenya, ya kwamba sisi ni ndugu katika Bwana. Hakutakuwepo na uonevu, hakutakuwepo na kunyanyapaa, hakutakuwepo na utaifa wala ukabila. Rapakapashata linderekakapakazu oshakapakaza likapapapapa. East Africa umebarikiwa kwa neno la kinabii. Sisi tumebarikiwa kimataifa, sisi tumebarikiwa kimataifa, sisi tumebarikiwa kimataifa, sisi tumebarikiwa kimataifa. Tunakubaliana, tunaenda kutoa sadaka Somali. Tunaomba kwa ajili ya Somalia kwa jina la Bwana majeshi. Somalia sikia, tumeshuhudia uharibu mwingi, lakini leo tunakataa, tunakataa. Somalia inaokoka. Watu watatoka Kenya watahubiri Somalia, wamishonari kutoka Tanzania wataenda Somalia, itakuwa na makanisa. Tunabadilisha misikiti, misikiti itakuwa makanisa. Somalia, Somalia, hakuna umwagikaji wa damu, hakuna umwagikaji wa damu. Tunakudai kwa Bwana, tunakudai kwa Bwana, tunakudai kwa Bwana. Rabakapashakapa rabashakapa. Leta ile taifa la Kongo liko pale. Kongo imekuwa ikimwagika damu kila wakati, wamekuwa wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Pia kuna maroho ya magonjwa ya Ebola. Tunatangaza kwa jina la Yesu, anza kuomba roho za Ebola tunazilaani kwa jina la Bwana. Ewe Kongo, hakutakuwepo na umwagikaji wa damu, kutakuwepo na amani. Horababababa horashatakapa lindekabakapa likapapapapa. Tunatabiri, tunaombea, tunatabiri, tunatamka, tunatabiri, tunaombea, tunatabiri. Rapasha. Ewe Kongo, pia tunakudai East Africa Community kwa jina la Bwana. Haya mataifa pia itajiunga na umoja wa East Africa Community kwa jina la Bwana. Hawa marais wote wataeleanwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunafungua mipaka yako, tunafungua mipaka yako, tunafungua mipaka yako, tunafungua mipaka yako. Rapuko shakapa. Serikali hizi zimebarikiwa, marais wa hizi nchi zimebarikiwa katika jina la Bwana, katika jina la Bwana tunatangaza hakutakuwepo na kizuizi, hakutakuwepo na mbaria, hakutakuwepo na kizuizi kwa jina la Bwana. Roho za kuwekeana mipaka, roho za kuwekeana mipaka, roho za kuwekeana mipaka, roho za kuwekeana mipaka, iwe Rwanda, roho za kuwekeana mipaka, iwe Tanzania, iwe Somalia, iwe wapi, kwa jina la Bwana, mipaka ya ulimwengu wa roho, ukabila wa ulimwengu wa roho tunauvunja siku ya leo. Tumesimama kwa madhabahu hii, tunabomoa madhabahu za witchcraft ndani ya mataifa haya kwa jina la Bwana. Tunashika bendera kwa ishara ya taifa. Bendera ni ushindi wa taifa, bendera ni amani ya taifa. Rapa shakapa, ewe Rwanda umebarikiwa, rebakapa rabapa, na yale mataifa iliyo jirani, mataifa iliyo jirani na mataifa haya, South Africa, Nigeria na mataifa ya Afrika, Afrika kwa ujumla wake tunayabariki kwa jina la Yesu, tunayabariki kwa jina la Bwana, tunatangaza kwa jina la Bwana, tunatangaza hizi nchi, tunatangaza Uganda. Uganda umebarikiwa, Uganda umebarikiwa, Rapakapasa. Roho yoyote ya umwagikaji wa damu tunaikataa sasa, tunaikataa sasa, tunaikataa sasa, tunaikataa sasa, tunaikataa sasa. Rabashakapa, lete hiyo bendera ya Kenya na Tanzania. Rikapapapa, rikatatata, rikapapapapa, rikapapapapa. Ewe Tanzania umebarikiwa, bendera yako ndio hii. Bendera inamaanisha hii ndio Tanzania. Tanzania umebarikiwa, Tanzania umebarikiwa. Tanzania kuna umwagikaji wa damu. 2020 Watanzania wanafanya kura, wanachagua kiti cha rais. Tunatangaza kwa jina la Yesu, wakati wa kampeni hakutakuwepo na umwagikaji wa damu, itapita salama. Tanzania umebarikiwa, Tanzania umebarikiwa, Tanzania umebarikiwa, Tanzania umebarikiwa. Rabashakapa, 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 rabashakapa. Na Kenya umebarikiwa. Kenya nchi ya mama yangu, Kenya nchi ya mama yangu. Sikia nikwambie Kenya, Wakenya hawatadanganyika, hawatauana wao kwa wao. Wajaruo hawataua Wakikuyu, Wakikuyu hawataua Wajaruo. Roho ya ukabila tunaivunja kwa jina la Yesu, tunaivunja kwa jina la Yesu. Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa, Kenya umebarikiwa. Inua juu, inua juu. Tunatangaza haya mataifa yatakuwa juu. Haya mataifa tunavunja madhabahu za usiku, tunavunja madhabahu za usiku, tunavunja madhabahu za kukai damu, madhabahu za kuua watu tunazivunja. Damu ya Yesu inatosha. Inua mikono hapa sasa, anza kutangaza damu ya Yesu. Declare the power of the blood of Jesus. Tunatangaza damu ya Yesu kwa mataifa haya. Tunatangaza damu ya Yesu. Tunatangaza damu ya Yesu. Tunatangaza damu ya Yesu. The blood, the blood of Jesus. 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 Yaweke hapa. Wekelea hizi bendera zote hapa. Siweke hapa. Nyosha mikono hapa. Tunyoshe mikono hapa. Iwekelee hapo. Tandika kama shuka. Zote pamoja. Rikabashakaba. Ramashandara. Hii maombi ya kuombea East Africa 2020 imeanza Kenya. Inamaanisha kwamba nyinyi wote mliochaguliwa na Mungu kuja hapa, Mungu anawachagua na kuwapatia mzigo wa kuomba kwa ajili ya taifa. Wewe ni mwana maombi ambao Mungu anakuteua kwa ajili ya taifa. Mungu anahitaji kukuteua wewe kwa ajili ya taifa. Mungu anahitaji usimame na taifa. Wewe ni kuhani katika taifa, na Mungu amekuchagua kwa ajili ya taifa. Mungu anakuchagua. Baba, katika jina la Yesu, imani bila matendo imekufa. Tunaenda kuweka sadaka zetu juu ya mataifa haya, ya kwamba kila taifa tutaingisha mguu, tutamiliki na kutawala. Kila mtu ataingia taifa lolote katika mataifa haya na yale ambayo hayako hapa, tutamiliki na kutawala. Tutakubaliwa katika hayo mataifa. Mataifa, ardhi ya taifa hizi zitatupokea katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu mtakuwa na manyumba Kenya, wengine Tanzania, yani kila nchi utakuwa na manyumba, kwa sababu Bwana ameondoa mipaka ya ulimwengu wa roho. Kila nchi utakuwa unafanya biashara, kwa kuwa Bwana ameondoa ile kizuizi kilikuwa kinazuia. Kuanzia leo kutakuwa na amani isiyo ya kawaida. Kuanzia leo hakutakuwepo na uchokozi wowote. Tunabariki mataifa haya.